Ndege zisizo na rubani ambazo hazijatambuliwa zimeonekana juu ya kambi tatu za anga nchini Uingereza. Jeshi la wanahewa la Marekani limethibitisha matukio hayo yaliyotokea kati ya Jumatano na Ijumaa yalionyesha ndege ndogo zisizo na rubani katika kambi za kijeshi za Uingereza pamoja huko Suffolk pamoja na RAF katika kaunti ya jirani ya Norfolk. Jeshi la Marekani la USAF ambalo hutumia kambi hizo lilisema haijulikani kwa wakati huu ikiwa ndege hizo zisizo na rubani zilikuwa na nia mbaya. Pia ilikataa kutoa maoni kuhusu iwapo njia zozote za ulinzi zilitumika, lakini ilisema inahifadhi haki ya kulinda mali yake. Msemaji wa USAF barani Ulaya alisema, tunaweza kuthibitisha kwamba mifumo midogo ya angani isiyo na rubani ilionekana katika maeneo ya karibu na rafu na pamoja na maeneo mengine. Idadi ya ndege hizo ilibadilika mbali na kutofautiana katika ukubwa. Ndege hizo ndogo zilifuatiliwa kikamilifu na maafisa waliamua kuwa hakuna uwazo wote ulioathiri wakazi au miundombinu muhimu. Ili kulinda usalama wa waendeshaji, hatujadili hatua zetu maalum za ulinzi, lakini tunahifadhi haki ya kujilinda. Tutaendelea kufuatilia anga yetu na tunafanya kazi na mamlaka za nchi hii na washirika wa mission ili kuhakikisha usalama wa wafanyakazi pamoja na vifaa na mali, kitu ambacho kimeweza kuchukua nafasi kubwa zaidi katika vyombo vya habari kwa wiki hii. Masai, tumekuwa tukishuhudia mgogoro huu wa Ukraine pamoja na Urusi ukiendelea kuchukua nafasi zaidi kwa kiasi kikubwa, na tulishuhudia hapo wiki iliyopita Rais wa Marekani Joe Biden aliweza kutoa ruhusa kwa Ukraine kuweza kutumia makombora ya masafa marefu na wakafanya hivyo. Baada ya kufanya hivyo, Urusi akaja akajibu kwa kurusha makombora kuelekezwa katika maeneo ya Ukraine. Hii inatoa picha gani kiujumla?
Kwa upande wa sasa wa Marekani inaonekana ni kwamba hawataki vita imalizike, na huenda tukashuhudia makubwa kwa sababu Urusi, tutambue Urusi na Korea Kaskazini wana ile ukaribu sana, na tumeona namna ambavyo alitoa onyo baada ya pale, hata yeye mwenyewe Putin alisema anaionya zile nchi ambazo zinaendelea kumuunga mkono au kumhamasisha afanye anachokifanya kwamba atawaadhibu, na huwa yule akisema jambo lake huwa hairudi nyuma. Sasa kitu ambacho kidogo kitakuja kuleta madhara ni kwamba tutakuja kushuhudia ile vita ya dunia sasa inaweza ikarudi na itatuathiri vipi kama Waafrika? Itatuathiri pakubwa, kwa sababu tunakumbuka hata mwanzo wa vita yenyewe ilivyoanza na namna ambavyo iliathiri sehemu kubwa ya dunia, kwa sababu kuna kipindi hata mpaka ukosefu wa dola ilikosekana. Tunashuhudia masuala ya gharama ya maisha yamepanda kwa Afrika. Kwa hiyo tumekuwa ni sehemu ambapo ikigusa, kuna maeneo ikiguswa ujue dunia nzima imeguswa. Kwa hiyo ukiangalia sasa hivi hii vita iliyopo, Marekani inajaribu kuamini kwamba inafadhili. Sasa yule anaona kwamba okay, kumbe mnaifadhili, tutawaonyesha. Ushaelewa, eh? Urusi wana silaha kubwa sana, kwa hiyo na wanajua namna ya vita inavyokuwa. Nachomwonea mimi Zelensky, kwa sababu na yeye pia anadai, rais wa Ukraine anadai kwamba Putin ni anaonekana kwamba hataki ile mapatano, hataki kupatanishwa, yani hii vita haitaki imalizike. Sasa yeye amekimbilia mataifa mengi ya muunge mkono kwa kuonekana kwamba hivi, lakini sasa mataifa yalivyomuunga mkono ni walimwezesha silaha, kwa maana yuko tayari kupigana na mtu siku zote. Ili utafute upatanisho ni kwanza wewe kuweka silaha pembeni. Sasa kama hutaki kuweka silaha pembeni, unafikiria yeye yule atafanyaje? Ina maana kwamba sasa na yeye atafanyaje? Ataamua tu kupambana, sababu huwezi ukawaambia hivyo. Na tambua yule jamaa, yani kombora moja tu juzi limeleta madhara kiasi gani, lakini wao walishaiteka na ukiangalia hiyo mji ambao wameiteka wao Urusi, ndio bado watu wanaipigania wao kwa Kisehemu, kwa maana wameathirika watu wengi sana kwenye ile eneo. Sasa kama wameathirika kwenye ile eneo na ni mipaka inagombaniwa, ni bora zaidi kwamba ningeona Marekani kama walikuwa na ustaarabu ni wangeipatanishe haya mataifa kwanza, vita ile ishe, sababu hata tumeona vita ya Israel na wale Palestina ilivyokuwa. Tulitegemea kwamba kuna namna ambavyo itaenda kufanyaje kumalizika, lakini tunakuja tena kuona kwamba Marekani huyo ambao ndio walikuwa naisapoti Netanyahu ndio tena wameungana na ile Umoja wa Mataifa kutoa ile warrant ya kukamatwa. Sasa najiuliza, huwa vita za wenzetu wanaifanya kwa njia gani? Kuna manufaa kwao au kuna nini? Kwa sababu kuna mataifa yakipigana ni kama vita haitakiwi iishe. Kama hii ya Ukraine sasa na Urusi, ukienda kuangalia ilikuwa inaenda chini kwa chini kufifia. Japo zilikuwa zinaendelea tu wenyewe, kwa sababu hawa ni watu wa eneo moja. Ni watu ambao wanagombania tu majimbo yao nini, huyu atataka hiki, huyu atataka hiki. Sababu Ukraine na Urusi sio mbali. Ni tuseme tu kwamba ni ile mipaka wao wanagombania kwamba hawa ni watu wangu, hawa ni watu wangu. Sasa ukija ukiangalia ilikuwa watu wangeinyamazia hii vita kutoka mwanzo. Nafikiri ingeenda yenyewe ingeendelea tu kushuka, sababu kuna muda na yenyewe Urusi waliamua kufanya kama kunyamaza, lakini sasa imeonekana kwamba mataifa makubwa hayataki hii iishe, wanataka waendelee kuiona mapambano yanaendelea. Sasa tusubiri, kwa sababu kama ni Joe Biden yeye aliamua kufanya hivyo kwa kuifadhili. Tumeona kwenye kampeni zile kwamba rais ambao tayari ndio ameteuliwa sasa hivi ambao ni Trump, yeye lengo lake ni kuja kuimaliza hizi vita kwa namna ambavyo inasema anakuja kuimaliza vita kama hivi, kwa sababu Yesu muumini sana kwa watu kuendelea kufanya kuendeleza vita. Yeye haamini hicho kitu. Na pia alishasema kwamba hela zinatumika nyingi sana kwa Marekani kuitoa pesa kuifadhili eneo lingine, kwa maana hiyo ni kwa silaha, hiyo kwa nini. Yaani ni gharama kubwa. Kwa hiyo ameona kwamba kwa taifa lake yeye hakubaliani na hilo. Anachokikubaliana yeye ni kuona watu wana amani ili biashara ziweze kufanyika. Kwa sababu kama sasa hivi ukisema kwamba wewe una dili na Urusi, Urusi ana vitu vingi sana. Akishakata ile mianya kwamba okay, sitoi kitu chochote, na tunajua Putin kabla hata ya awamu yake ile kumalizika na kuteuliwa tena kwa rais wa Urusi, alishasema kwamba yeye ana kitu ambacho kinamtosha taifa lake, hata kama mataifa mengine asipotoa msaada, yeye anajitosheleza. Lakini tambua pia ile ile Urusi inategemewa na mataifa mangapi duniani? Ushanielewa?
Yeah.
Kwa kuna changamoto hapo ambao unaiona kwamba kama ni hili, ina maana kwamba dunia yote iingie kwenye kuipatanisha hii vita isitokee, kwa sababu itaathiri watu wengi. Na kwa wenzetu inawezekana ikawa ni faida, lakini kwa sisi hatujajitosheleza.
Kweli kuna kitu hapo umekisema kwamba wiki iliyopita Putin alizionya nchi za ambazo zinaifadhili Ukraine kwamba anaweza akazifanya lolote, na tumeona kuna taarifa hapa ambayo inasema kwamba kuna ndege ambazo hazina rubani zimeonekana kwenye kambi za kijeshi kule nchini Uingereza, japokuwa wao wamesema kwamba haijaleta madhara yoyote na katika miundombinu iko salama na vitu kama hivyo, lakini kuona dalili kama hii inaweza ikachochea zaidi kuongezeka kwa vita katika eneo hilo, kwa maana kwamba Uingereza naye sasa yawezekana amehusishwa moja kwa moja na Urusi, kwamba anashiriki moja kwa moja kwenye vita vyake dhidi ya Ukraine. Hii inaweza ikapanua vipi wigo wa vita?
Sasa kwa sababu wao Uingereza hawajaweka wazi kama ni washirika au wanaunga mkono huko, kwa sababu mpaka sasa hivi Urusi wao wanaituhumu NATO, si ndio?
Yeah.
Kwamba wanaiunga mkono Ukraine.
Yes.
Wao walisema kwamba wasijaribu. Kwa sababu endapo kama watajaribu kushirikiana nao, nafikiri yeye hana cha mswalia mtume. Yeye yuko tayari. Lakini tujiulize tu, unataka kuniambia kwamba Urusi itakuwa na yenyewe tu inajipambania yenyewe peke yake?
Kuna mataifa ambao, na ndio maana ukiangalia Putin yeye na Waafrika hana shida nao.
Yeah, kweli.
Bara letu la Afrika, kwa sababu Afrika haijachangamana na sehemu yoyote. Na tumeona hata rais wa mabunge duniani ambao ni spika wa bunge wa Jamhuri ya Muungano, kipindi kile kwenye kikao chake aliwaambia wazi, sisi hatuko kwa ajili ya mtu mmoja, tuko kwa ajili ya watu wote, kwamba sisi tunachokitaka ni haya yamalizike, vita vyote visiwepo, watu wafanye vitu ambavyo havitoathiri dunia, havitoathiri ulimwengu.
Tulia Jackson.
Lakini unapokuja kuiona kwamba Putin mpaka anakuwa anajiamini, kuna kitu kipo nyuma, na mataifa ya magharibi nafikiri wanamjua vizuri kwamba huyu ni mtu wa aina gani. Putin amekuwa akiwa na njia nyingi, kwa sababu vile vitu kwanza yeye anaangalia silaha mnakuja nazo ni vipi. Lakini sasa hivi umeona yeye alikwambia ile kombora ambayo moja tu ilienda, anakwambia ni mbona ni ya masafa mafupi, sema na inakwambia imeenda taratibu sana, imeenda kwa taratibu mdogo sana. Maana ingekuwa yani, kwa maana anaamini kwamba bado kuna vitu ambavyo yeye binafsi akiziachia zinaweza zikawa na majibu mengine tofauti ambao yatawashangaza wengine. Lakini sisi hatutaki kitokee hili. Sisi hatutaki hili litokee kwa sababu tunajua madhara yake yatatuathiri sisi pia kiuchumi, lakini pia kwa mataifa ambao tunawategemea kama wahisani wetu pia yataathirika na ndio itapelekea na sisi Afrika kuathirika, kwa sababu bado sisi tunahitaji misaada kutoka kwa wao. Kwa mfano kama leo hii ukiathiri Benki ya Dunia ambayo inaikopesha mataifa mengi, unafikiri kuna nini kinafanyika?
Kweli.
Na ndio maana mataifa ya Afrika jana sasa hivi ukichunguza vizuri, sisi hatuna cha kwetu ambacho tunaamini kwamba hiki bila wale sisi tunasimama wenyewe. Niambie kipi sasa hivi ambao tunaweza sisi tukasema, kwa sababu kwa mfano ikianza kupanda kwa dola au labda ikaadimika kwa dola, sisi hatuwezi kufanya kitu, kwa maana hatuwezi kuagiza kwa hela zetu vitu kutoka. Lakini pia ikiadimika kwa mafuta, tunaagiza ya mafuta kutoka
Kutoka nje.
kwa sababu sisi hatuna, yani hatuzalishi mafuta Afrika. Tutategemea nchi chache, lakini inazalisha kwa ukubwa gani mafuta? Sawa, inazalisha kwa kiasi gani wingi wa mafuta? Na kwa wakati huu unanunua mafuta kupitia nini kama dola itaadimika?
Hakika.
Ushanielewa? Kwa hiyo madhara ni makubwa, lakini hatutaki kuiombea hili, ila haya ambao wao wenyewe ambao wakubwa tunaweza tukasema wanaotunishiana misuli, wana namna wao wanajua kwamba haitowaathiri, yaani kwao haitowaathiri sana sana, itaendelea kukuza biashara yao. Kwa hiyo hili linatakiwa dunia kwa ujumla liangalie kwa upana wake kwamba nini kifanyike ili kuitatua migogoro kama hivi ambavyo inatokea sasa.
Okay, asante sana Masai kwa uchambuzi huo mzuri zaidi ambao umeweza kutufikisha hapo. Sasa tuangalie hapa taarifa nyingine. Anasema Urusi iko tayari kufanya mashambulizi ya mtandaoni dhidi ya Uingereza na washirika wengine katika jitihada za kudhoofisha uungaji mkono wa Ukraine, waziri mwandamizi ameonya. Lakini pia Kansela Pat McFadden ambaye jukumu lake ni pamoja na lile la usalama wa kitaifa anatazamiwa kuambia mkutano wa NATO kwamba Kremlin inaweza kulenga biashara za Uingereza na kuacha mamilioni bila nguvu za umeme. Ni onyo la hivi punde zaidi katika mfululizo wa maonyo kuhusu uwezo wa vita vya mtandaoni vya Urusi ambavyo McFadden anavitaja vita vilivyofichwa vinavyoendeshwa dhidi ya Ukraine. Anatarajia pia kutaja kitengo cha 29155 cha Urusi ambacho serikali inasema kimefanya mashambulizi kadhaa nchini Uingereza na Ulaya. Katika hotuba kwa mkutano wa NATO katika jumba la Lancaster House huko London, waziri huyo ataonya kwamba vita vya mtandao vinaweza kudhoofisha na kuelezea Urusi kama mchokozi asiyejali katika eneo hili. McFadden atazingatia tishio la uwezo wa Urusi kuzima gridi za umeme na kwa mamilioni ya raia pamoja na nia yake ya kulenga biashara za Uingereza katika kutekeleza malengo yake mabaya. Kwa kuzingatia ukubwa wa uhasama huo, ujumbe wangu kwa wanachama wa leo uko wazi, Hakuna mtu anayepaswa kudharau tishio la mtandao wa Kirusi kwa NATO. Tishio ni la kweli, atawaambia washirika waliokusanyika na NATO. Atadai kuwa makundi ya udukuzi wanaohusishwa na serikali ya Urusi yamehusika kwa angalau mashambulizi 9 tofauti ya mtandao dhidi ya mataifa ya NATO, ikiwa ni pamoja na mashambulizi yasiyo ya msingi dhidi ya miundombinu muhimu ya kitaifa. Maoni ya McFadden ni ya hivi punde zaidi katika mfululizo wa maonyo kuhusu ongezeko la vitisho vya vita vya mtandao vya Urusi. Mwezi Septemba, mkutano wa utetezi wa pamoja wa washirika wa kijasusi ya Magharibi ulishutumu kitengo cha 29155 kwa kufanya mashambulizi yaliyopangwa kuvuruga juhudi za kuisaidia Ukraine kupinga uvamizi kamili wa Urusi. Masai, kuna taarifa hapa kwamba Urusi inatarajia kufanya mashambulizi ya kimtandao. Nafikiri hii ni shambulizi hatari sana ambalo linaweza likaathiri kwa kiwango kikubwa zaidi. Unajua, ukishambulia kwenye swala zima la mtandao, watu ndio wako huko, dunia iko huko.
Sasa ndio maana nikakwambia mimi toka mwanzo kwamba umeona sasa vita ya dunia itarejea. Vita ya dunia unaijua maana yake ni nini? Vita ya dunia haiamini, sio kwamba kila taifa yani wagombane, lakini hata ikishirikisha tu mataifa 10 tayari ni vita ya dunia. Yaani mataifa 10 tu wakaamua wenyewe kupigana wenyewe kwa wenyewe. Ni tayari ndio vita ya dunia. Yaani ndio hivyo wenyewe, kwa sababu inaathiri mataifa mangapi yale?
Sawa.
Sasa ndio tunakuja kuona kwamba kama hilo linaanza chini chini, maanake sasa hivi unaweza nao ukauliza Urusi wakwambia lete kithibitisho ya kwamba sisi tunahusika moja kwa moja. Kwa sababu huwa vita inaibuka, wanakwambia kwenye msafara, umeshawahi kuonaga maandamano? Yaani maandamano mtu anaweza kuamka hapo ukashangaa wanakupiga watu walioko ndani ya maandamano. Lakini kumbe wale watu hawahusiki na maandamano, ila wamewekwa pale ili wawe virusi vya kuharibu tu amani. Kwa hiyo sasa kwa sababu tu ni wao wanahisiwa, lakini inawezekana kuna watu wengine wanaingia. Kwa sababu tumeonaga hata kipindi kile, tunaona hata sasa hivi hiyo Israel na Gaza. Ilivyotokea yale mashambulizi, kuna eneo watu wengine wamekuja wakaingilia. Yaani issue ilikuwa ya moto, watu wakajichomeka huko na wenyewe wakaanzisha mambo yao. Kwa hiyo ili mradi tu kwamba waonekane wanaofanya hayo ni wale, lakini wale wakawa wanafanya na wenyewe kwa engo nyingine kwamba sisi hatuhusiki na hilo. Kuna mashambulizi ambayo rasmi ni ya kwetu na haya mengine ni nani sasa ambayo yuko katikati ya haya? Kwa hiyo ndio baadaye wakachunguza, ndio wakakutana na hizo Hezbollah, ndio kaibuka na watu wa Iraq na wenyewe kwamba wanahusika Irani, ndio kipindi kile akauliwa kiongozi wake. Kwa hiyo vitu kama hivyo ni yani ni vitu ambavyo vinazalisha vitu vingi katikati ya dunia na vinazalisha ndani yake vitu vikubwa ambavyo baadaye vinaweza vikaleta uchonganishi. Kwa hiyo kama hiyo hapo sasa hivi wameanza masuala ya mtandao. Mtandao ni kitu kipana sana. Sijui kuanza kutekeleza kwenye ukataji umeme, sijui kuwapelekea kupeleka kufanya vita ndani ya giza ambalo tayari inaenda kuathiri moja kwa moja kwenye uchumi wa watu. Ndio unajua sasa, kwa sababu inawezekana leo Urusi haihusiki, ni kwa sababu tu kwamba jina la Urusi tayari limesha penya sana kwenye nani, lakini kuna mashirika mengine yakaibuka yakatengeneza na yenyewe taharuki hapa hapo ndani, kwa sababu tayari wana uhakika kwamba tunatembelea kimvuli ya hawa. Hawa wametangulia mbele, sisi tunakuja. Maana hata ikitokea la kutokea bado shutuma zinaenda wapi? Zinaenda kwa yule ambao ndo tayari ameshajipenyeza. Lakini hili ndio maana nikatangulia mimi kusema kwamba endapo kama dunia itaruhusu hili litokee, litaathiri mataifa mengine madogo kiuchumi. Kwa sababu nikwambie kitu kimoja. Tunakumbuka kipindi ambacho Marekani inataka dola yake ipande sana. Ilianza na Uingereza wenyewe. Na ikaja pia ikagombana mpaka na huko Ufaransa sasa. Kwamba ilikuwa haya mataifa ya NATO yanaangalia nani hela yake itaendelea kupaa kwenye soko la dunia. Na ndio maana inapoadimika kwa dola baadaye ikaja ikaruhusiwa, ujue dola ndio inapanda. Au taifa fulani, kwa mfano kama sasa hivi Urusi. Usishangae baadaye hela Urusi zikaja zikapanda, zikaenda kwenye ranking huko, kwa sababu tu tayari wanaiziba mianya yote ya kwamba pesa zao Hazitokuwepo, hazitotumika kwengine kokote. Kwa sasa hivi kupata kunaadimika na inakuwa ina thamani kubwa. Kwa sasa tumeona wenzetu kwamba wana namna yao ambao wanaitengeneza hizi vita, lakini zikawa zina faida kwao. Je, wewe faida yako ni nini sasa? Hata wao, yani wewe tayari umeminywa. Wewe ambao ni tayari ni taifa changa, unaminywa, unaendelea kubaki kwenye, yani sio kupiga hatua. Kwa hiyo yale mataifa ambayo tayari yameshapiga hatua kiuchumi yanarudi chini kwa sababu tu ya hivi vitu ambavyo vinaendelea. Kwa hiyo vikisha kuwepo hivyo, kuna vitu vingi sana vitaathirika. Uchumi utaathirika, ajira zitakosekana, watu wataendelea, yani vitu vingi sana vitasimama, kwa maana biashara vingine vitakuwa havifanyiki. Na ukiangalia mataifa ambayo yanakuwa kwa kasi, sisi ni mojawapo.
Yep.
Kwa maana kama ni hivyo, ukiona wenzetu wanapigana sasa tayari wataenda siku kutuzuia kwenye malengo yetu. Kwa hiyo hakuna taifa sasa hivi ambalo linatamani kusikia hivi ambavyo vinatokea huko. Yaani kila taifa sasa hivi hasa Afrika linatamani, kwa sababu hata sisi wenyewe kuna kipindi tulitengenezewa vita wenyewe kwa wenyewe. Tunaona Sudan Kusini, tunaona hao nani Libya ilivyotokea, tunaona haya mataifa sasa hivi ambayo tayari yapo. Lakini ukija ukiangalia maskini wa Mungu wanachogombania hamna kikubwa. Tayari tu virus zimeingizwa pale, wagombane tu wenyewe kwa wenyewe, alafu ndo tayari. Kwa hiyo ukija ukiangalia sasa hivi wanaoratibu hizi nani nao watu moja. Kwa hiyo wanaratibu hizi vita zitokee wenyewe kwa wenyewe, wao wamekaa mbali, nyinyi mkimalizana huko watajua wenyewe, lakini faida kwao ni kubwa, kwa sababu tayari wao wanajua kabisa hili taifa lina kitu fulani tumejengea kwao. Kwa hiyo wenyewe sisi hatupeleki vita, hatuendi kuwapiga, kwa sababu wao wanafadhili watu wengine ambao sio wazalendo, na ndio wanaanzisha vita, mambo yanakuwa makubwa. Ikisha kuwa makubwa ndo hivyo tunaona juzi hapa yale maandamano yaliyoibuka juzi hapa katikati. Huko kwa mataifa ya wenzetu hapa karibu tu Afrika hapa, na imeathiri pakubwa sana, imeathiri pakubwa sana.
Yeah. Pakubwa.
Umeona? Sasa ukiangalia sisi tu, yani bado haya ya kwetu hayawezi kutuathiri moja kwa moja, kwa sababu yale mataifa ya kule bado yanatupa vitu fulani.
Yeah.
Lakini je, wenyewe wakianza kushambuliana sasa, sisi tunaathirika huku, tunaathirika.
Ama hakika. Anyway, tupite kwenye nani. Kwa namna ambavyo unaitazama hii migogoro ambayo inaendelea sasa, kipi unafikiri kinaweza kikafanyika ndio ikawa njia ya kupunguza au kuiweka dunia salama tena? Yaani watumie njia gani ambazo zinaweza zikasaidia kupunguza hii migogoro, kwa sababu inaweza ikaathiri kwa kiasi kikubwa zaidi mataifa mbalimbali duniani. Unajua, swala la kimtandao ni swala kubwa, kukata umeme, teknolojia sasa hivi ipo kwenye mtandao, naelewa. Sasa ikitokea imetokea kweli, inaweza ikaathiri kwa kiasi kikubwa zaidi. Kwa haraka haraka tu, kipi ambacho wanapaswa wakifanya sasa ili kuweza kubalance huu mzani, angalau sisi huku tusipate madhara ya aina yoyote?
Kwanza ni mashirika haya ya NATO yenyewe kuyaacha kwanza haya mataifa ambayo yenyewe yameanza kuvunjiana yafanye mambo yao yenyewe, alafu wao sasa wakae yani meza moja na kutafuta namna ya upatanisho na si namna ya kuchochea hiki ambacho kinatokea, kwa sababu mimi naamini ni kama wanachochea, yani hiki kikitaka kumalizika watu hawataki, wanataka liamshe, tuliamshe. Maanake kuifadhili mtu ina maana kwamba unamwambia pigana, yaani kwenda kumpa silaha tu ni kwamba unamwambia pigana na wewe, jibu mapigo.
Yeah, kweli.
Alafu mwisho wa siku wao wanaitengeneza ugomvi mwingine wa kuishtumu yule yule mwingine ambao ndo yeye alikuwa na alianzisha, sio badala ya kumwambia yule kwamba bana, tulizana miamalize ili maisha yaendelee. Ni wanakupa wewe, nenda na yeye kajibu. Sasa wakati huo uhakika huo unajitosheleza vya kutosha, wanakufadhili. Lakini kuna mtu ambaye mwenzako hajafadhiliwa chochote, yeye amekaa tu anasema okay, sawa, mleteni nimuonyeshe, unaelewa? Kwa hiyo hivi vitu ni mbaya. Kikubwa tu kinachotakiwa kufanyika sasa hivi ni dunia kwa ujumla iangalie namna yoyote ile ya kukaa na hawa watu meza moja na kumaliza migogoro, kwa sababu Wao wanaweza wasiathirike na familia yao, lakini wanaathirika watu wengi sana ambao hawana hatia, na ndio wataenda kupoteza watu ambao wala hawakuwepo kwenye mlolongo, lakini ni kwenye kukomoana wao kwa wao, kuonyeshana unyama, kitu ambacho ni sioni kama ni nzuri.
Okay, sawa. Anyway, tuachane na hilo basi ambalo limeweza kuchukua nafasi kwa ukubwa zaidi katika mgogoro wa Ukraine pamoja na Urusi. Masai umezungumza kwa undani zaidi na vizuri kabisa. Katika hatua nyingine tena, waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu alilaani uamuzi wa mahakama ya kimataifa ya uhalifu wa kivita na uhalifu ICC wa kutoa warrant ya kukamatwa kwake, akisema ni chuki dhidi yake na aliyekuwa waziri wa ulinzi Yoav Gallant. Alisema ICC inawashutumu kwa kutumia uongo kwamba tunawalenga raia kimakusudi wakati tunafanya kila tuwezalo kuepusha mauaji ya raia, Netanyahu aliweza kusema. ICC pia ilitoa warrant ya kukamatwa kwa kamanda wa Hamas Mohamed Deif ambaye Israel inasema aliuawa huko Gaza mwezi Julai. Majaji wa ICC walisema kulikuwa na sababu za kuridhisha kuamini kuwa watatu hao wana kesi ya kujibu kwa uhalifu wa kivita kati ya Israel na Hamas. Rais wa Marekani Joe Biden aliitaja hatua ya ICC dhidi ya maafisa wa Israel kuwa ni ya kuchukiza, habari ambayo iliweza kuchukua nafasi kwa ukubwa zaidi. Masai, tumekuwa tukishuhudia viongozi mbalimbali wakishutumiwa, lakini pia ICC ikitoa warrant ya kuweza kukamatwa kwao. Tulishuhudia Putin pia aliweza kuhusishwa na ICC kwamba akienda kwenye nchi hizi ambazo ni wanachama akamatwa. Alienda Mongolia, lakini ndio hivyo hakuweza kukamatwa. Haya matamko na huu warrant wa kukamatwa kunaweza kumzuia waziri mkuu wa Israel kufanya alichokusudia?
Kwanza tu hiyo warrant umeiona ilivyokuwa? Warrant imetolewa, lakini nani anaenda kumsababisha kukamata? Yaani mimi naamini kwamba yaani hawa watu hata nakumbuka kuna warrant pia ilitolewaga kwa Rais Putin yeye akamatwa na haikufanyika hicho.
Yes.
Kwa hiyo haya mimi naamini ni matamko tu ambayo imekuwa ikiwepo, lakini nani sasa? Maana unaambia haya okay, huwa wa kwanza basi kumkamata wampeleke unakotaka. Sawa, lakini wakati huo huo alokuwa anaiunga mkono ni nani? Si Marekani ambao wako chini ya NATO, si ndio?
Yeah.
Sasa leo hii nani anatoa tena warrant ya kukamatwa kwake? Ni NATO ambao wako chini ya Marekani. Marekani huyu huyo ndo alikuwa anatoa ufadhili. Marekani huyo huyo ndo alikuwa anataka vita vimalizike, lakini alikuwa anataka vita ya kinafiki sana. Kwa sababu alichokuwa anakifanya yeye ni kama anakung'ata huko na kupuliza. Yaani mpige alafu sisi tutatoa msaada.
Sawa sawa.
Sio, unanielewa?
Yeah.
Yaani wewe mpige, sisi tutampa msaada. Kwa hiyo wakati huo Netanyahu anaamrisha jeshi lake liende likawapige wanani wa Palestina na wale watu wa Hamas. Ilipelekwa misaada mingi sana kutoka kwa washirika mbalimbali. Lakini wakati huo Netanyahu aliwahi kukutana na balozi wa Marekani na wakaongea vitu vingi ambavyo hivyo vitu vingi ni kusitisha kwanza ile vita gani. Lakini wakati huo huo yeye Rais Biden alikuwa yeye kwa sababu ni rafiki mkubwa, mataifa mengi alikuwa anamwambia unaweza wewe ukamaliza vita hivi, lakini kwa amri ya aina gani atamaliza? Ni kutataka wale na wenyewe wasijibu chochote kwenye kupigana, kama wote mweke silaha chini tufanye. Lakini wakati huo huo mataifa kama Iraq, Irani ambao waliingilia wao kati, wakaanza na wenyewe kuwapiga. Kuwapiga. Unafikiri Netanyahu yeye angenyamaza? Aone kwamba wanapigwa sasa. Sijui unanielewa?
Kweli.
Kwa hiyo kwenye zile mipaka ngumu zote waliingia wakaanza kushambulia, na Marekani na wenyewe ikaamua kunyamaza kama haioni hivi. Kwanza ache itokee, alafu leo unaniambia kwamba imetolewa warrant ya kumkamata nani sasa kuweza kumkamata sasa hivi?
Lakini
tushuhudie kama kweli wanania kumkamata, utakuja kuniambia, lakini siamini.
Kama wana uwezo huo.
Ama hakika nitarudi kwako mara moja. Afrika Kusini yenyewe ilipiga upatu uamuzi wa mahakama ya kimataifa ya uhalifu ya ICC ya kutoa hati ya kumkamata waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu pamoja na aliyekuwa waziri wa ulinzi Yoav Gallant na kiongozi wa Hamas Mohammed Deif huko Gaza. Hayo yakiripotiwa na gazeti la The Citizen. Liliweza kuripoti Netanyahu na mwenzake Gallant walishutumiwa kwa uhalifu dhidi ya ubinadamu na uhalifu wa kivita katika eneo la Gaza tarehe 8 Oktoba mwaka 2023 hadi tarehe 20 mwezi Mei mwaka huu. Idara ya uhusiano wa kimataifa wa Afrika Kusini imesema kutolewa kwa hati ya kuwakamata watu hao ni jambo la busara kushughulikia unyanyasaji wa haki za binadamu huko Gaza. Afrika Kusini imesisitiza kuendelea kujitolea kwake kuheshimu sheria za kimataifa na kutaka mataifa ambayo ni wanachama kutekeleza majukumu yao kulingana na utaratibu uliowekwa na sheria za Roma. Hata hivyo, Afrika Kusini ilishindwa kutekeleza hati ya kumkamata kiongozi wa Sudan Omar al-Bashir alipokuwa ziarani Afrika Kusini mwezi Juni mwaka 2015. Mwaka jana ilionekana mvutano wa kumkamata au kutomkamata rais wa Urusi Vladimir Putin kama atahudhuria kongamano la BRICS katika mji wa Johannesburg. Putin aliepuka kukamatwa baada ya kuamua kufutilia mbali au kufuatilia kongamano hilo kupitia tarakilishi. Mapema mwaka huu serikali ya Uingereza ilikosoa uamuzi wa Afrika Kusini wa kuwasilisha kesi dhidi ya Israel katika mahakama ya kimataifa ya haki ya mauaji ya kimbari katika vita vya Gaza. Afrika Kusini yeye amepiga upatu na akapongeza kile ambacho kimeweza kutokea kwa hali hiyo. Lakini kuna habari moja wiki hii iliweza kuchukua nafasi kwa kiasi kikubwa zaidi. Mataifa yenye nguvu duniani yalipiga kura ya kusitisha mapigano Gaza, lakini Marekani akapiga kura ya veto. Unaelewa kwamba mapigano yaendelee. Unaelewa?
Nimekwambia.
Sasa hii sijajua inatoa picha gani, kwa sababu Marekani ni mshirika wa Israel ndio, na mataifa mengi yalipiga kura kwamba jamani, tuwekeni mstari kwamba tumalizikie hapa, lakini Marekani yeye kwa sababu yeye ana kura ya veto, veto turufu ile kura, unaelewa, ile kura ni kubwa. Akasema kusitisha mapigano hakuwezi kutokea kwa njia hiyo. Hii inatoa picha gani?
Kwa sababu nilikwambia toka awali, yani unajua majibu ni yale yale yanazunguka kwamba Marekani ana faida na vita. Sawa, eh? Ana faida nazo kwa sababu unajua unaweza ukawa unazalisha vitu vingi, lakini vinaendaje?
Sawa.
Vitauzika vipi? Soko lake liko wapi? Sawa, ni soko lipo huko kwenye vita. Sawa. Kwa hiyo lazima hiki kitu kikiendelea kwa kwamba unajua mpaka sasa hivi ni kwamba tu hatuna ile takwimu sahihi ya kwamba toka vita hivi vimeanza mataifa mangapi yameshaingiza faida, lakini inawezekana ikawa ni faida kwao kubwa sana, wanafaidika hasa Marekani, kwa sababu kuna mtu anayekupa msaada asichojua kwamba wewe na hataki umalize hicho ulichoanzisha, kwamba naamini yeye kwake hapa hii ndio sahihi. Mimi hapa wanapofanyana hivyo, wanapovurugana wao, mimi kwangu ni safi. Kwa hiyo sasa kilichopo ni kwamba huwezi ukafikiri kwamba hawa watamaliza vita lini au itakuwaje, kwa sababu kuna mataifa makubwa ambayo yanaishikilia hii, na ukija hata ukichunguza chanzo chenyewe itakuwa wao wameratibu kuanzishwa kwake. Kwa hiyo ni ngumu sana kumalizika, na ndio maana Marekani mpaka leo hataki na hawezi, kwa sababu pia faida yake ipo. Sio, unanielewa? Na hata hayo mataifa mengine ambao umeyasema hapo, wao wamepiga kura ya kutaka kusitishwa, lakini yawezekana na wenyewe kuna namna ambavyo wanafaidika mpaka unaona kwamba wanataka imalizike. Sasa wameona kwamba okay, tumeshakipata sisi tunachokihitaji. Kwa hiyo mtu anavutia upande wake kulingana na kwamba nini kafaidika kwa wakati gani. Yes.
Okay, sawa. Asante sana Masai kwa uchambuzi huu ambao umetukuka. Basi tunapoelekea mwishoni, tutazame taarifa ambazo zilichukua nafasi kwa ukubwa zaidi katika vyombo mbalimbali vya habari na maeneo mbalimbali duniani. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu alilaani uamuzi wa mahakama ya kimataifa ya uhalifu wa kivita na uhalifu ICC kutoa warrant ya kukamatwa kwake, akisema ni chuki dhidi yake na aliyekuwa waziri wa ulinzi Yoav Gallant. Alisema ICC inawashutumu kwa kutumia uongo kwamba tunawalenga raia kimaksudi wakati tunafanya kila tuwezalo kuepusha mauaji ya raia. ICC pia ilitoa warrant ya kukamatwa kwa kamanda wa Hamas Mohammed Deif, ambaye Israel ilisema kwamba aliuawa katika maeneo ya Gaza mwezi Julai. Majaji wa ICC walisema kulikuwa na sababu za kuridhisha kuamini kuwa watatu hao wana kesi ya kujibu kwa uhalifu wa kivita kati ya Israel na Hamas. Rais wa Marekani Joe Biden aliitaja hatua ya ICC dhidi ya maafisa wa Israel kuwa ni ya kuchukiza. Urusi inakadiriwa kuipatia Korea Kaskazini zaidi ya mapipa milioni 1 ya mafuta tangu mwezi Machi mwaka huu, kulingana na uchambuzi wa picha za satellite kutoka kwa Open Source Center, kikundi cha utafiti chenye makao yake makuu nchini Uingereza. Mafuta hayo ni malipo ya silaha na wanajeshi wa Pyongyang ambao wametumwa Moscow kuendeleza vita vyake nchini Ukraine. Wataalamu wakuu na waziri wa mambo ya nje wa Uingereza David Lammy aliweza kusema uhamisho huo unakiuka vikwazo vya Umoja Mataifa ambavyo vinapiga marufuku nchi kuuza mataifa mafuta kwa Korea Kaskazini isipokuwa kwa kiwango kidogo katika jaribio la kukandamiza uchumi wake ili kuizuia kuendeleza silaha za nyuklia. Picha za satellite ambazo zilishirikiwa na BBC pekee zinaonyesha zaidi ya meli 12 tofauti za mafuta za Korea Kaskazini zikiwasili kwenye kituo cha mafuta mashariki ya mbali nchini Urusi, jumla ya mara 43 katika kipindi cha miezi 8 iliyopita. Picha zaidi zilizochukuliwa na meli hizo baharini zinaonekana kuonyesha meli hizo zikiwa zinawasili zikiwa tupu na kuondoka zikiwa zimekaribia kujaa. Korea Kaskazini ndio nchi pekee duniani ambayo hairuhusiwi kununua mafuta kwenye soko la wazi. Idadi ya mapipa ya petroli iliyosafishwa inaweza kupokea imepunguzwa na Umoja Mataifa kwa 500,000 kwa kila mwaka, chini ya kiwango kinachohitajika. Wizara ya mambo ya nje ya Urusi haikujibu ombi hilo la kuweza kutoa maoni. Lakini pia habari nyingine ambayo ilichukua nafasi kwa ukubwa zaidi, Rais wa Urusi Vladimir Putin alisema kuwa shambulio la vikosi vyake katika mji wa Dnipro mashariki mwa Ukraine Alhamisi asubuhi lilitekelezwa kwa kutumia kombora jipya la kawaida la masafa ya kati. Alisema kuwa kombora hilo lilikuwa jibu kwa matumizi ya Ukraine ya silaha za masafa marefu za Marekani na Uingereza kulenga shabaha ndani ya Urusi. Putin aliongeza kuwa Urusi inaweza kushambulia vituo vya kijeshi vya nchi hizo ambazo ziliruhusu silaha zao kuweza kutumika. Marekani na Uingereza ziliidhinisha matumizi ya makombora ambayo ziliweza kuyatoa. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky alisema matumizi ya Urusi ya kombora hilo jipya ni ongezeko la wazi na kali kwa ukubwa zaidi wa ukatili wa kivita. Anasema huu bado ni thibitisho kwamba Urusi haina nia ya amani, aliweza kuandika Zelensky. Hapo awali Zelensky alisema kuwa kombora hilo lilikuwa na sifa za kombora la balistiki linalovuka mabara ICBM, huku maafisa wa nchi za magharibi wakitilia shaka nadharia hii. Baraza la Usalama la Kitaifa la Marekani wakati huo huo lilisema kombora la majaribio la masafa ya kati limetumiwa dhidi ya Ukraine na kuongeza kwa Urusi labda inamiliki silaha chache tu na kwamba hazitakuwa na mabadiliko katika vita. Basi hapa nafikiri tumefika tamati mwa kipindi chetu hiki cha Nyanda za Dunia. Ulikuwa nami Onesmo Sangalali. Kwa uzuri sana tumetazama masuala mbalimbali ambayo yamechukua nafasi kwa kubwa zaidi katika vyombo mbalimbali vya habari, bila kusahau kwa uzuri sana nilikuwepo hapa na mchambuzi masuala ya kimataifa Masai, masuala ya kimataifa, lakini pia siasa za hapa nyumbani Tanzania na masuala mbalimbali ya kijamii. Ametupitisha kwa uzuri sana kile ambacho kimeweza kutokea kwa wiki hii. Endelea kufuatilia zaidi Global TV kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram, lakini pia Twitter, TikTok pamoja na YouTube, na tupate kwa uzuri sana kwa jina la Global TV. Bila kusahau aliyewezesha mimi kuonekana hapa Unaponiona Mwanawai, hongera kwake zaidi kwa kile ambacho ameweza kukifanya. Bye bye, panapo wakati mwingine tena tukutane Jumapili ijayo.